Nasema kweli mtupu. Nimeungana na Kristu nami sisemi uongo. Dhamiri yangu ikiongozwa na Roho Mtakatifu inanithibitishia jambo hili pia. Nataka kusema hivi, nina huzuni kubwa na maumivu yasiyopimika moyoni mwangu kwa ajili ya ndugu zangu walio wa taifa langu, kama ingewaye watoto wake, akawashirikisha utukufu wake. Alifanya nao maagano, akawapa sheria yake, imani ya kweli na ahadi zake. Wao ni wajukuu wa mababu, naye Kristu kadiri ya ubinadamu wake ametoka katika ukoo wao. Mungu atawalaye juu ya yote na atukuzwe. Amina. Milele amina. Semi kwamba ahadi ya Mungu imebadilika, maana si watu wote wa Israeli ni wateule wa Mungu, wala si wazawa wote wa Abrahamu ni watoto wake wa kweli. Ila kama yasemavyo maandiko matakatifu, wazawa wake watatokana na Isaka. Ndiyo kusema ni wale waliosaliwa kimaumbile ndiyo watoto wa Mungu, bali wale waliosaliwa kutokana na ahadi ya Mungu ndio watakaoitwa watoto wake. Maana hati yenyewe ni hii: wakati maalum nitarudi, naye Sara atapata mtoto. Tena ni hayo tu, ila pia Rebeka naye alipata mapacha kwa baba mmoja, yaani Isaac babu yetu. Lakini ili Mungu aonekane kwamba anao uhuru wa kuchagua, hata kabla wale ndugu hawajazaliwa na kabla hawajaweza kupambanua jema na mbaya, Rebeka aliambiwa kwamba yule mtoto wa kwanza atamtumikia yule wa nyuma. Hivyo uchaguzi wa Mungu unategemea jinsi unategemea jinsi anavyotaka mwenyewe na si matendo ya binadamu. Kama maandiko matakatifu yasemavyo, Yakobo nilimpenda, lakini Esau nilimchukia. Basi mstari wa 14, tuseme nini? Je, Mungu amekosa haki? Hata kidogo. Maana alimwambia Musa, nitawahurumia, mtahurumia mtu yeyote ninayetaka kumhurumia, nitamuonea huruma mtu yeyote ninayetaka. Kwa hiyo yote hutegemea huruma ya Mungu na si bidii au mapenzi ya mtu. Maana maandiko matakatifu yasema hivi kwa Farao, nilikufanya mfalme ili kwa njia yako uwezo wangu ujulikane na jina langu litangazwe popote duniani. Ni wazi basi kwamba Mungu huhurumia yeyote anayetaka kumhurumia, na akipenda kumfanya mtu awe mkaidi humfanya, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaishi milele. Leo hii kusudi lako likatendeke, penzi lako likatendeke, na zaidi ya yote ukatuhurumie sisi watakatifu wako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haleluya, haleluya. Kanisa, tuko pamoja. Wangapi wako kanisani? Wangapi wako nyumbani na wako hapa? Oh, nyote mko hapa. Leo ni Jumapili, ni mwezi wa 10 na tunaendelea kumaliza mwaka wetu 2025. Mwezi ambao umekuwa kwetu kama kanisa baraka, ambao tunaweza tukakaa chini tukahesabu baraka moja, mbili, tatu, na kuna zingine zinakuja na kuna zingine na zingine na zingine. Haleluya! Ni mwaka wa neema, ni mwaka ambao tulisema ya kwamba we and the family Ambapo ni kitabu cha Joshua ndiye ilikuwa msingi wa mwaka. As for me and my house we shall serve the Lord. Hallelujah. As me as what? As for me, kwangu mimi na nyumba yangu, I shall serve the Lord. So there are so many ways of serving God. Na ndio topic yetu ya leo ni matendo mbalimbali, so many matendo mbalimbali katika nyumba moja. Haleluya. Matendo mbalimbali katika nyumba moja. Na ningependa kufundisha topic hii maana watu wengi tumefika mahali tumechanganyikiwa. Kwa mfano sisi kanisa Yesu ni Mwamba, ikifika siku ya ibada tunaunganika mahali hapa, lakini kule nje hatuna duka la Yesu ni Mwamba. Tuelewane hivyo. Haleluya, haleluya. Yeah. Hatuna kibanda, hatuna shule, hatuna hospitali, hatuna chochote kule nje. Tukitoka mahali hapa tunaingia ndani mwa wenzetu. Jumapili ikifika tunajiondoa ndani, tunakuja mahali hapa. Haleluya. I just want to use a very simple statement so that uweze kuelewa how God works. Matendo mbalimbali miongoni mwa jamii. We stay in one roof, lakini kila mtu ana matendo mbalimbali. So jambo ambalo ningependa kukufundisha tu leo ni kwamba si kila jambo ambalo huenda ukatenda ama ukaona mwenzako anatenda likawa nzuri. Kuna mambo mengine si mazuri, na kuna mambo mengine ni mazuri, na kuna mambo mengine uyatende usiyatende si dhambi na si nzuri. Haleluya. Na watu wengi wameng'ang'ania kutenda mambo ambayo hayana faida, lakini ndani mwao wamejifundisha kwamba yana faida. Unapata mtu amejiweka katika pressure na ng'ang'ania ile jambo, lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu huenda hajafundishwa au hajaonyeshwa. Na ndio unaona Mungu analalamika katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba my people they don't get lost because they want. Wanapotea kwa sababu hawajafundishwa, wanapotea kwa sababu hawajaonyeshwa. Na ujue mafundisho sio ya siku moja. Na ndio naona kuna masomo siku moja tulisomea kwamba mfundishe mtoto wako kama angali mchana, mtoto mdogo, na maana hata akiwa mzee hata sahau. But now the problem is you are getting people who are already grown up na wajafundishwa. Do we take them back? Na tumeambia kwamba tukishikana na Mungu anatufanya viumbe vipya. Are we going to be young? Ndio tuanze kukua. Hapo ndipo tunapata shida. Lakini tukiweka misingi, tuanzie chini, tufundishe watoto wetu kuanzia chini, hata wakiwa wazee hawataacha neno hilo. Kwa wale watu wamekuwa nami mafundisho haya miaka hii yote, kuna mahali nilifundisha siku moja nikamwambia kwamba there's some things, si kila kitu ni kibaya. Everything is usuri. Na ndio nimekuambia sisi kama Yesu ni Mwamba, hatuna chochote kule nje. Tukiondoka hapa, kwa mfano hizi kazi mnafanya sawa hivi ni project ya Yesu ni Mwamba. Eh? Hapana. Hii duka mnanunua, hii watu mnafanya nao biashara, hao majirani, these are the people. Kuna mambo wanafanya ni mazuri, mengine ni mazuri, si mabaya, na mengine yakifanya hata yakufaidi wewe, na kuna mengine ni mabaya. So ni jukumu lako sasa, wewe uliye wa Yesu ni Mwamba, unayejielewa, ujue kani ni nzuri na kani ni mbaya, na lizuri likusaidie na libaya ulijitenge nalo. Ndio ukapatiwa fursa. Ukisoma maandiko ikakupa fursa, pimeni kila roho. Haleluya. Hey, na sometimes you may think hii roho nzuri, ndio ukaenda nayo hatua mbili tatu nne, ndio ukafind kumbe si nzuri. Ndio unaona everything we say we learn through mistake. Unapogundua ya kwamba njia hii ninayoifuata Hosea. Haleluya. Maana hakuna mtu amezaliwa akijua, hakuna mtu amezaliwa akielewa, hakuna mtu amezaliwa akijua mambo yote. Hata sisi ukituuliza, sisi wachungaji katika nyumba hii, we are still learning things day by day. Na ndio naona huduma inaenda ikibadilika siku baada ya siku. Haleluya. Haleluya. Hey. So hii mambo yapo. These things are just there, na ni sisi tukufundishe how you are going to survive in this world. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunataka ulee mwanga wa Kristo ndani mwako. Maandiko yanasema wazi ya kwamba ni Mathayo 5 kule chini, sisi ndio chumvi. Lazima tuwe watu wa kuweka ladha ndani ya maisha yako, lakini kama utaambiwa wewe ni chumvi, utajua. Sisi ndio mwanga. Na ndio naona tukawaambia kwamba heri wenye moyo safi. So swali tu ambalo unajiuliza hapa sasa, hao wenye moyo safi wako wapi? Where are they? How can we know them? Hauwezi pita kutoka hapo uende Kisumu. Hujawahi kanyaga Kisumu. Utajuaje kuna mtu moyo safi? Nataka mtulie tafadhali. I don't like movement for me kwa sababu you disturb my network. Utajuaje huyu ni roho safi? Utajuaje huyu ni mgaidi? Utajuaje huyu ndio mzuri? Lazima ukae nao. Bwana asifiwe sana. Na ndio maandiko yanasaidia wale sema heri wao wanaokaa katika vikao ya wenye haki. Heri hao wanaokaa katika vikao. Unakaa unatafuta kikao, hiki ni kiti cha haki, unakaa katika vikao. Ndio sasa kunakuja tunapata kitu kinaitwa ushirika. Lazima ukadumu katika ushirika. Na maandiko yanakuja kuadvocate ya kwamba na watu wenye nia moja ndio watakaa pamoja. Hautakaa mahali penye nia zako haziendani na hao watu. Hautakaa mahali ukubali mawazo yako, they don't match with those people. And that's why you have been brought here in the church. Na ndio maana Mungu aling'ang'ana ainue kanisa linaitwa Yesu ni Mwamba, ili wao ukija katika mji huu wa Mombasa upate mahali watu wenye wanafanana na akili zako, watu ambao wana match na maono yako, watu ambao wanaenda mienendo yako, ili wakusukume wakufikishe mahali. Hallelujah. So you have to feel at home. So mambo ambayo si kila kitu. So kuna matendo. Kuna matendo mengine ukiyafanya ni ya furaha. You can be happy. Kuna matendo mengine ni ya utukufu. Kuna matendo mengine ukiyafanya yana amani. Kuna matendo mengine ukiyafanya ni ya heri. Na kuna matendo mengine ukiyafanya ni machukizo mbele za Mungu. Matendo mengine ukiyafanya yana laana. Matendo mengine yanaleta mauti. Matendo mengine yanakufanya unakuwa najisi, yani you become unclean. Na kuna matendo mengine ni ya lazima kuyafanya, yani ya sheria. Haleluya. Sijui kama utaelewa mahali pale. Matendo ambayo unafanya, kila kitendo kina matokeo yake. Na sometimes ujue there are so many universities in this world. Kuna Makerere University, kuna Jomo Kenyatta. So ukipata mwanafunzi wa Makerere University, maybe na upate mwanafunzi wa Moi University ama Kenyatta University, hao watu approach of their life wanga tofauti, maana ile misingi waliwekewa labda ni tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Na haimaanishi one is clever, ni ile mambo ni kujieleza. So mimi ile mguso wangu katika mambo ya kidini, niliishi sana na ndugu zangu wa Katoliki na nikakaa nao sana the rest of my life. So vitu vingi wanga I reflect on their life. Kuna mambo mengine mazuri, mambo mengine si mazuri. So ukiangalia kuna kitu kinaitwa rosari. Hii rosari kuna mambo wanasemanga matendo ya utukufu, matendo ya furaha, matendo safi. Ukiwa na moyo safi, kuna matokeo ya kuwa na moyo safi. Na una heri ukipakana na mtu kama huyu. Haleluya. Na huyu mtu si rahisi umjue, na kwa kila kijiji Mungu ameweka watu wa roho safi. Ijapokuwa sometimes tunapima na macho. Lakini these people are there and they are very Watu labda saa zingine hata maybe they may be Christians, naweza kuwa si Wakristo. Na ukitaka kutambua, wacha nikuonyeshe mfano mmoja. Gari inaweza pita mahali pale ikakosa ajali, na unajua ajali vile inakaanga, ikakanyaga mtu mpaka akawa ni manyama tu sokoni, lakini utaona somebody anatokezea from nowhere, anasanya vipande hivi vyote anaviweka na anaenda na ana make sure ameenda mpaka mochari. Who's this person? Hello? Hiyo huduma wewe huiwezi, lakini there is passion. Kuna mwingine hata inafika mahali huyu mtu hata hawezi hangaika, lakini atajitolea aende mochari apakue amtolee mtu na nang'ang'ana na si relative, si nani na ajulikanangi, wanatokananga tu once na wanapotea. Who are these people? Hawa ni are special people. Mungu amewaandaa katika dunia hii na wamekaa miongoni mwetu. Huduma zao zikifika, they take their part. Lakini sometimes tukiwa identify, we start giving them names. Kuna wengine wanajua kulia, matanga yakishuka utasikia kanafanya mpaka watu wote boma linalia. Wana roho zao zina, wanaitwa waombolezaji. They carry their duties. Na sisi tunaona hawa wamama wanaenda tu matanga, ikasi yake ni matanga, akisikia matanga na no, hiyo huduma wewe huiwezi. Na ndio unaona Biblia inasema wanaheri wao, hao wanaheri wenye hii na hii na hii. Kuna mambo mengine yana heri, na hiyo ni power huenda hujawekewa, na ni Mungu tu ndio hujalia. Mungu ndio huamua huyu awe hivi. So sometimes tumerealize watu wengi they live in regret. Kitambo tambue huyu mtu kumbe alikuwa maana, this person is no more there. Labda kuna kuchama kulikuwa kwa area yenu, matanga ikitokea huko ndio kunapasua makuni, kuna kaa hapo, kuna asha moto, kuna yaani kila mahali kila area, lakini sasa hizi hakuko. Mnaona sasa mkipata matanga wa kupasua kuni hayuko, hata wa kuchimba jeneza hayuko. Kule kule kuanjana kuliendanga wapi? Huku jamaa kulikuwa kuna, kumbe kulikuwa kunatusaidia. Sasa mnaanza kujua kumbe kulikuwa kunasaidia. Lakini yale majina mlimuita, hata mdai kukula, mnampatia mabaki. Huyo saa yote anasumbua tu kwa matanga. Huyo sijui ndiye analetanga, huyu anasumbua. These people are so important in the kingdom of God. Na wamepatiwa fursa zao, wakati wao ikifika wanatekeleza jambo lao na moyo wako wote, maana ndani mwao kuna jambo la heri limepandwa ndani mwao. Hello? Hello? So nataka Jesus the Rock Ministry, you start having a very different approach of handling people. Ndio baraka zikufikie, lazima uanze kutambua huyu mtu unakaa na yeye ni mtu gani. Kuna watu wanakaanga na wake zao hata hajui mke huyu ana faida nini na maisha yake. Ujue dakikana ukikaa na mtu kitambo malize miaka 10, utakana ujue huyu mtu kuletwa kwangu ana nia gani. Halo? Hey. Na ndio naona wanaume mpo. Maandiko naambianga wanaume, kaa na mke wako na akili. Sio ukae bila ujinga. Na pia wewe mwanamke ukikaa unajua huyu aliletwa wa baraka ama aliletwa kunipomoa ama ameleta kunipeleka wapi. Na kile kitu amefanya ukafaulu, lazima ujifundishe ku appreciate. And some things may look very much chronic, lakini sometimes you realize kumbe haingekuwa hii, ingekuwa hii. Haleluya, haleluya. Na ndio unaona kitabu cha Warumi kimesema ni Mungu ndiye hata alifanya Farao awe mfalme. One, two, anamfanya awe na roho ngumu, ndio Mungu ajitukuze mahali pale. Ndio unaona wanafunzi wakamuuliza Yesu, huyu kiwete kwa nini ako kiwete? Ni wazazi wake walikosa ama nini kilitokea? Ujue Mungu alijibu ya kwamba mambo mengine ni utukufu wa Mungu utokee. Bwana asifiwe sana. Na tunarudi kwa mafundisho ya asubuhi. Ukimtumainia Mungu anakufanya kiumbe kipya, lakini wanga kujiuliza, unapofanya kiumbe kipya, then how do you look like? That's the problem. Unataka uonekane vile unafikiria, si hivyo? Watu wengine wanafikiria tu ukifanya kiumbe kipya sasa unakuwa na gari. Nani alikwambia? Halo? Ukifanya kiumbe kipya unakaa kwa ghorofa. Nani alikwambia? Mungu hana scale of measurement.
Na kuna vingine unapima in centimeter, na kuna vingine unapima in what? Hey, units of measurement. Hauwezi chukua kitu cha kupima in meters unapima in kilometer, in kilograms. So wewe ile scale unatumia kupima baraka za Mungu, you are getting it wrong. Na ndio maana unajipa pressure because ile scale umebeba. Mtu mwenye amekimbia mbio kupima zile ufuti ambazo amekimbia, huwezi enda pale na kilo uanze kupima uzito. You go there with the measurement in units ya length, neither with meters nor centimeters nor kilometers, according to the value of hiyo mbio. Lakini sisi problem katika Ukristo, we are moving with the wrong scales, wanting to measure vitu vya Mungu with the wrong scales, na ndio maana tunapata hesabu mbaya na tunaishi kujilaumu. Maombi yetu, we focus on some things that will never happen because we are using wrong scales. Hello? Hey, lazima uelewe hii mambo kwa sababu ulimwengu ushabadilika. Ulimwengu ushabadilika. Ulimwengu ushachoka. Ulimwengu ushaanza ushazoea vitu shortcut. The problem of this world does not want to follow the stairs. Wanataka kupanda ghorofa, waruke tu waingie kwa ghorofa. They don't want to follow stairs. But if you want to get the blessings of God, ukitaka kupokea mambo ya Mungu, lazima ufuate procedure ya Mungu. Na ukifuata procedure ya Mungu, Mungu ana sheria nyingi sana. Kwa mfano, akitaka kuachilia mali kwako, you have to prove physically and spiritually. Na akija kwako anaangaliaga matokeo. How are you going to manage? Na alafu anakaa, msifikirie ati Mungu anapeana peananga tu mali ashika, shika, shika. Hapana. Na ukitaka kujua, nenda Biblia uanze kuhesabu wale watu wali mention, watu ambao wametajwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka saa hii ni karibu miaka ngapi? Maana kutoka Abraham, kutoka waumbe dunia Adamu mpaka Nuhu ni 14 generation. Kutoka Nuhu mpaka ni Abrahamu ni 14 generation. Kutoka Abrahamu mpaka uhamisho wana wa Israeli ni 14 generation. Kutoka mpaka kwa Yesu ni 14 generation. There's so many generation hapa, lakini jaribu angalie ndani wale watu ambao wametajwa ndani hawafiki 1000. Kwa nini? Kwa sababu God is very keen. Hawezi tupatupa tu mali vile unafikiria. Akitaka kupea kitu, point number 1, anaangalia kwa uwezo wako. Haleluya. Amen. Anaangalia uwezo na aonei mtu wivu. Anakuangalia uwezo, capability ya kuhold hiyo mali, point number 1. Environment ambao unaishi, can you give that? Itadhuru mazingira vipi? Ni kama tu wewe engineer ukitaka kujenga ghorofa. Si umesema mtataka ghorofa, ungalia engineer aende angalia hapo mahali kama panaweza hold ghorofa tatu. Atupee jibu ndio tuanze kujibu. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Unapoomba hizi vitu unaomba kila siku. Hivi vitu unainua mikono naomba, yeye anakuja kupima iwapo inawezekana. Na akimaliza kupima aka proof ya kwamba unaweza. Sasa yeye ataleta vile yeye anaona. Yeye atakuja na akili zako na atakupa hii ndio process yangu, hii ndio wewe unaweza. Sasa wewe ukianza kujenga ghorofa ya ghorofa 40 na yeye amerecommend ghorofa 2, hiyo ni itakula kwako. Hayumo? Amen. Kwa sababu yeye alipima capacity yako ni hii. Lakini shida ni kwamba tumefika mahali tunaanza kuomba tunataka kama hiyo. Kama hiyo basi fanya hii na hii na hii na hii. Ndio naona Kaini alipotoa baraka zake. Na this is the revelation. Ujue Kaini na Abel. Kaini alikuwa anafanya kazi gani? Hebu niulize ndio tushikane vizuri. Kaini alifanya kazi gani? Ya ukulima. Ama kazi gani? Ya ufugaji. Hana Abel. Eh? Abel na Kaini mmoja, nani alikuwa mkulima? Eh? Abel ni mkulima, mfugaji ni nani? Eh? Inabidi mrudi msome Biblia vizuri. Hawa watoto wawili they really Value a lot in the history of salvation. These two guys, they mean sadaka ya Abeli na sadaka ya Kaini ilikuja mpaka ikamalizia kwa msalaba wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na haingemalizwa, ingekuwa saa hii bado tuna shida. Na tunasoma katika msalabani yote yaliisha. Yaliisha vipi? Yesu alipepetwa msalaba akienda kuteswa. Kuteswa wapi? Golgotha. So maandiko yanasema akiwa njiani kukapatwa na mkulima mmoja aliyekuwa anatoka kulima, akashikwa na akapepetwa msalaba. Swali ni moja tu, kwa nini huyu mkulima anapepetwa msalaba? Nataka tuanzie pale. Amen. Kwa nini mkulima anapepetwa msalaba? Kwani hawa watu wenye walikuwa wanapata kufuata na Yesu hakukuwa na mmoja anaweza kubeba msalaba ama kungeshikwa mmoja hapo? Kwa nini tu aonewe? Na yeye hayuko hapa, anatoka huku, yeye anatoka shambani, amechoka, anaenda kufanya nini kwake, na anashikwa. Maandiko yanasema in fact alishikwa. Maandiko mengine yanasema alilazimishwa, mengine anasema alishurutishwa, kuonyesha he was forced to carry the cross. Reason number one, kwa nini mkulima analazimishwa kubeba msalaba wa Yesu? Hello? Some things you have to finish in life. When you start some things, finish it. Ujue sadaka mbili zilizosimama wakati wanaanza mapatanisho na Mungu. Abeli akatoa sadaka, Kaini akatoa sadaka. Sadaka ya Abeli akitoa moyo wote, alitoa wanyama wazuri akampa Mungu. Na sadaka ya Kaini akatoa mazao yake akampa Mungu. Bwana asifiwe sana. So shamba lililolaaniwa ya kwamba litatoa michongoma na jasho watakula, ikawa halijakamilika, maana sadaka haikupokelewa. Nataka uelewe vizuri sana. So Yesu akija kumalizia safari, tulihitaji tulete mtu amalize safari. Ndio nimekuambia people have been made to sacrifice their life for the sake of others. Mtu amewekwa tu, wewe mapikipiki, uliza hao ndugu zangu wa mapikipiki, wakigongwa tu hivi, ingawa although we don't pay, ama ukipatwa ajali barabarani, kuna mtu anajitoleanga, anasimama pale, anasema no, huyu mtu mmemgonga wewe ndio, na hata anaanza kupigana na si ndugu yako, hakujui jina, hajui unatoka, anasimama pale hata anararua mashati, wengine wanapigwa hata, lakini anasimama kwa sababu yako. These are the people who sacrifice. Na wana huduma special in this world. Hallelujah. So not all people who live within you, not all even mad people you see them around rushing here and there, not all walevi ambao unaona ati ni mad. No. And that's why as a Christian, Mungu akafundisha kitu kimoja, penda adui wako. Hallelujah. Na pia akasema wewe ni chumvi, ombea watu wako wote, ombea watu wote. Because these are the people who are going to make you to excel. Hauwezi faulu dunia hii bila watu. Watu ndio utajiri wako. Bwana asifiwe sana. So matendo mengine unayatenda yanakusumbua. Matendo mengine hayana faida, mengine yana faida, na kuna watu wamewekwa rasmi. So heshimu huduma za watu. Wachungaji ambao wanailea imani yenu. These are your fathers. Hawa ndio wazazi wenu. Ndio wanakulea mahali hapa. Hapa Bungoma huko wazazi wako hata wengine hujawahi ongea na wazazi. Nani jana aliongea na baba yake? Hapa kama uliongea na baba yako mkono juu. Very good. Mama yako. Ama hii kanisa yote haina mama, haina baba. Nani aliongea na kwanza alipigia wazazi wake mkono juu? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Very good. Nani aliongea na ndugu zake? His brothers, his sisters. Very good. Kanisa nzuri, mnalea watu wazuri. So swali moja nauliza, nani alipigia wazazi wake simu? Yeye ndiye alipika. Huyu alipika. Wewe ulipika. Very good. Nani alipigiwa na wazazi? Very good. Unajua the hand that gives is that hand that receives. Kama unapigianga mzazi ndiye atakupigia. Wewe kama upigi una flash mzazi wako alikuflash. Najua hivyo. Hiyo inaendanga automatic. Sasa hawa wako mbali, unaongea angalia wengine mliongea na, lakini wale watu umepewa walee hapa ni wachungaji.
Ambao wanalea katika kiroho. These are your true parents. Bwana asifiwe sana. Na waliwekwa hata kabla hujazaliwa, waliwekwa hata kabla dunia haijaumbwa ya kwamba so and so atakulea. So ukiangukia mikononi mwa mchungaji wako, can we call that friend? Amen. Amen. Yeye ndio mzazi wako wa karibu. Na they really do so many things. Servants of God, they are the true parents. They take part. Ni kama mzazi wako anakaa na wewe miaka ngapi? Kwanza women's. Mzazi anakaa na wewe miaka ngapi? Kama ni mingi, it is almost 3 years. Sababu miaka mingi uko shuleni. Ukimaliza shuleni unaenda kukaa kwa mzee wako, si ndio? Miaka mingi unamalizia kwa mzee. Kwanza mzee wako anakulea ukiwa mtoto mkubwa. Mtoto kwenye kunajua shilingi 1 change inatakana itokee. Mtoto kwenye kunajua kuna maandazi, tena kunajua maandazi tano sita, anakulea ukiwa mtoto mkubwa, lakini mama alikulea akiwa katoto kadogo. So mtu mwenye analea anang'ang'ana na wewe ni yule mzee wako. Sasa huyo mzee wako ndio baba yako. Najua mmeanza kukunja sura. Hello? That's your father. I'm telling the truth. That is your father. Na ndio ukichunguza maandiko yanasema jinsi mnavyoheshimu kanisa, hivyo ndio kanisa. Ujue the Bible has got manners. There is a way they approach na kuna vile inajieleza. Jinsi unavyoheshimu kanisa ndio hiyo heshima inatakana iwekwe kwa wanaume. So mwanaume is your father. Is your father. Is your really father. Si ati nini vitu vya kupembeleza. Kwa sababu one, unapewa fursa ya kukubali uwe wake. Hiyo fursa haijalishi alikudanganya na nini. Na ndio nikamwambia yote alikudanganya ukamfuata, anapewa ruhusa ya kudanganya. Na huwezi peleka yeye kotini. Ati oh, aliniambia na ndege. Sasa magistrate, I'm here to complain. Aliniambia na ndege. Sasa nimekaa sioni ndege. So mfunge. Hakuna siku atafungwa, hakuna sheria. Na hata mbinguni haulizwi chochote. Yeye alijitetea kwako, ukamkubali na ukakaa kwake. Na ukikaa kwake, already has become the father of your child. Unajua mtu wangi marriage inaanza at what rate? Inaanza within that second. Uliingia kwake. Ulipomfulia nguo ndio sasa ukajenga madhabahu. Yale madhabahu haiwezi bomolewa. Amen. Sasa ukikuja hata kanisani, hata mchungaji akikuwekea mikono, huwanga anathibitisha. He just confirming, anaweka rubber stamp. These are the people. Hawa walikuwa wamejificha msituni ndio hawa. Kumbe ni fulani na Angela na Nekonye wanakaa hapa. Rubber stamp. Lakini already maagano yaliingiana. Yaliisha. Ushahidi ni nini? Ushahidi, enda soma Biblia. Ushahidi unaoshuhudia ndoa si watu, ni ardhi na mbingu. Those are the two people ambao wana bear witness in marriage. So kama unaona unaweza fanya marriage outside, make sure ardhi haiko, ondoa mbingu, so you do your own. Na mwenye anakuja kuwa advocate wa ardhi na mbingu ndio the servant of God. That's why unaona advocate anakuja kuuliza kunaendaje, sasa unajieleza iko hivi, iko hivi, iko hivi, anasema of course we are satisfied, then it is okay. That's an advocate. Anaweka muhuri, it is okay. Lakini shahidi mwenye atasimama atoe hesabu zote ni ardhi na mbingu. Itasema ni kweli Sichorongo is the husband to Nekonye and I was there. Hata huyu mtoto huyu na Asuta ni wa huyu. The ardhi and the heaven ndio watapea witness, sio mchungaji. Na ndio naona sisi ukija hapa we have no option. Ukija hapa the way you are, we just receive you the way you are because we have our true witness mwenye tapea witness. Hatuna complain nyingi. Tunawaga tunataka tu kibali cha watu, people, to avoid isitamkwe vibaya midomoni mwa watu, lakini the true witness ni ardhi na mbingu. Ina witness na ikuwaga haitanganyi. Kwanza ina machungu sana, unaikanyaga kila siku na hakuna kitu naipatia. Ina machungu na wewe. Wewe unaringa na wewe ni wao, na hakuna siku hata unawaambia asante. Na ndio maana unaona when you pray mbingu inasema can you kneel on the ground? Do you know why? Because the ground is your background. Ni baba yako. Baba yako, the original father ni huyu. Kwa nini watu mnachanganyikiwa?
Your original father. Ndio maana umpigie magoti chini ndio ombe wa juu, mkubaliane ardhi. Alafu ukiomba mbingu naye kubali, iachilie hasira zake, maana umekubaliana na ardhi. Maana hakuna kitu tutafanya bila ardhi, na ardhi ndio ilitwaliwa. Haleluya. So mambo mengi ambayo tunayafanya tunachekiwa na Mungu, na ndio Kristo anatuuliza kama umeona hapa you made it wrong, wewe ndio unajirekebisha. Na ndio nikamaliza nikisema hivi, roho yako ndio inaweza kufanya ufanye maamuzi. Sisi tutakushauri tu, tutakushauri kama kanisa, lakini wewe mwenyewe the best decision it is you. Na wakati umekaa peke yako, wakati umetulia katika nyumba yako, ndio maana ni vizuri ukiwa mzazi, kila siku unatafuta nafasi, unajitenga, kujihoji. Ukiwa baba, especially father, baba katika nyumba, tafuta njia unakaa peke yako unajiuliza, am I making progress or I'm failing? Kwa sababu nyumba ikianguka, hakuna siku utaulizwa mwanamke nyumba ilianguka vipi, wewe ndio utaulizwa. Amen. Mambo mengi ndugu yangu wanaume, ndugu yangu, hii kitu nimeambiwa na Mungu na niwasukumie na nitawaambia kila siku. Ukitaka mkunje sura, these women are just there. Wako tu. Lakini maswali mengi Mungu atakuuliza wewe. Hata ujitetee hutawezana. Kuna maswali utaulizwa mpaka utatoroka. Utaangukia tu Mungu. Kuna kashoti kati hapa kakunipeleka jehanamu. Maana naona hii ni ndefu. Kuna kashoti kati hapa. Kwa sababu hii maswali kweli naona ni ukweli. Wewe ukiamua kuwa baba wa kweli kweli, Bwana asifiwe sana. Ukiamua tu umeamua kulea. Maana hata mambo ya ndoa, ukioa umefanya vizuri sana. Lakini bahati mbaya usioe, hakuna mahali utapelekwa kuzimu. Ukioleka umefanya vizuri sana, lakini usipooleka hakuna mahali utapelekwa. Hapo mnafikiria kuna mahali unaenda kwa shetani, maana hukuzaa. Na kuna watu wanatanganyika ati wewe sijui usipozaa utafanya. Hapana. Kuoleka ni zawadi Mungu hutoa. Na maandiko yanasema anayepata mke huwa amepata kibali machoni pa Mungu. So kuonyesha ni kibali tu umepata, na ni Mungu anaamua wewe oa. Na ndio unapata. Unaelewana vizuri? Na usipooleka hakuna mahali utarusha mawe upige Mungu mawe, mbona sijaoleka? Hakuna. Na hakuna koti utaenda ushtaki mtu hukuoleka. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu, na Mungu hufanya vile anataka. Na ana huruma, si bidii, si urembo. How many beautiful people are not married? How many rich people? Nilisikia ati gavana wa banki sijui ya Kenya alikuwa yeye ndiye alikuwa na sign note na hana mtoto, hana bibi. Kwani huyu hajawahi ona mwanamke mahali? Nilisikia sijui, nikasikia mkubwa wa Safaricom pia asikia ana bibi na hana mtoto. Kwani what's not happening? Kuoa ni baraka za Mungu, na Mungu ndio huamua wewe utaoa, wewe utaoa, wewe utazaa. Hata hii kuzaa ni Mungu. Na ndio naona Rebeka aliposukuma Isaac baada ya kukaa miaka 20, nataka mtoto, akamsukuma, akamuudhi. Maandiko yanasema ikamfanya Isaac akaenda kuomba Mungu. Akasema sasa mimi kwa nyumba inataka kuvunjika, mke anataka watoto na mimi si ndio napeana watoto. Mungu akasema basi mwambie atazaa. Akakuja akazaa. Alipopata mimba tena akacomplain, kama mimba iko hivi siwezi zaa. Alibaki na wale watoto wawili, hakuwahi zaa tena mwingine. Sometimes we don't know how to appreciate God. Na ukipingana na Mungu, Mungu wetu huja na karakta moja, atanyamaza na atakungojea siku utakuwa na hilo hitaji, ndio mtakutana vizuri. Our God is very polite. Na hananga haraka, hananga mbio. Ukijifanya unajua, ataongojea hiyo siku. Na ndio nasema if you make a mistake, kwa example wadada zetu, we carry the extra. When we mess up, we get pregnant. Na mwanaume abatiki mimba, ijapokuwa hao ndio wanabeba wa very much affected, lakini hawabebangi mimba, lakini wewe ndio unabeba extra. Sasa kila mtu ataona wewe una mimba na kila mtu ataona wewe unazaa. So the only thing you can please God and you can change the mind of God, lea hiyo matapiko yako na uzae. Utakapozaa umetuliza roho ya Mungu, maana sasa mmeungana na Mungu, mnalea kiumbe. Na wewe mwanaume mjinga mwenye unasema Ati mimba si yako, mimba inakunywa kwa maji. Halo? Tuambie tu watu ukweli, hakuna haja ya kupembelezana. Mimba inaendea kwa maji, unakunywa kwa maji, soda. Mimba ni soda. Mimba ni maziwa. Mimba ni maziwa. Kati alikuja maziwa akapata mimba. Sasa wewe mwanaume ukisema mimba si yangu, what do you mean? Sasa wewe msichana, wewe zaa. Lea. Lea mtoto vizuri, dhambi zako zinafunikwa. Maana zawadi utakaopewa na Mungu kwa kulea mtoto vizuri. Mungu angalii sasa huko, anaangalia vile umelea mtoto, anasema very good, thank you, thank you. Sasa akisema mambo mapya, kiumbe mpya, si ati anaua mtoto. Hata kanaweza kuwa stanya mrwe kabisa, kanaweza kuwa kusumbua, lakini Mungu anaanza maisha mapya na wewe, maana ulikubali kubeba msalaba wako ukaenda kwa Kristo, mnaandamana na yeye. Hakuna mahali imesema wacha msalaba yako mfuate Yesu. Jikane ubinafsi, chukua msalaba, fuata Yesu. Sasa wachana na yule stanya murwe ambaye anajifanya mimba si yake, aendelee akizaa akikataa. Siku atafika na kuja hapa kufanya harusi na amezaa vitoto 60 iko nje na amevikataa, ndio Mungu atainuka na mtaona aibu. Amen. Utakuwa ukililia hapa, Mungu ambariki na watoto. Hakuna mtoto Mungu anampa. Mungu mbinguni alisha mark Sichorongo ana watoto 35 na faili tumefunga. Amen. Sasa unajua mimi sina mtoto, Mungu kusaidia, nifungulie mtoto. Oh, no, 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 tumekufundisha hapa ndoa nzuri, umeoa kasichana kazuri, umeoa kwa familia nzuri, na kasichana kana kusukuma kila wakati, nizalie mtoto. Nataka tu mtoto, mtoto hakuna. Wewe uliharibu vitoto vyako vinalilia kila kona, hata vingine havina majina, vingine vilipewa majina wa Turkana na wewe mwenyewe si Mturkana, vingine vikapewa majina kina Katana na wewe si kabila ya kina Katana, vingine vikapewa majina kina Mohamed na wewe mwenyewe si Muislamu, vingine vikapewa majina ya Kichina na wewe mwenyewe si Mchina, kwa sababu ulichokoroka, hauna chochote. Salio lingawele saliota, salio lingawele saliota. Baba salio lingawele saliota, salio lingawele saliota. Najua mtaki kuimba wala siweza. Ningewaimbia ya protocol mngeimba, lakini hamtaki, maana mmeweka roho ngumu, hamtaki kufunguka. Ukweli usemwe, if you want God to work for you, just ombeleza Mungu wako, exchange mabaya na mazuri yako. Kaa chini useme naweza fanya nini. Ujue si ndio mazuri itafanya Mungu akusaidie, lakini ile persistence yako Mungu ana develop huruma. Mwanangu aliolewa kwa Stanya Murwe, lakini ndio amekaa ameng'ang'ana, ana ujue kuna wanaume wengine wanasumbua, hajaleta nyama na anataka nyama, amekuja saa 9 usiku na anataka chakula moto, anataka mattress nzuri na hajui bei ya mattress. Lakini nawashukuru nyinyi wamama, mnavumilia, mnang'ang'ana, mnacheza vyama, mnapika wengine kafu, mnaongezea, mnanunua mattress, kumbafu anakuja analala hapo, na unanunulia yeye shiti na hata hana asante, unanunua TV kwa sababu anaona wivu, anajifanya tu hivi hivi, anapasua TV, maana wivu ndiye inasumbua yeye. Hallelujah. Hey, this is what is the world we're living in. But God will only see how you live it through persistence. Na atadevelop huruma. Maana Mungu hutendea mtu katika huruma. Mungu hakutendei kwa sababu wewe ni mzuri. Mungu hawezi kutendea kwa sababu nahubiri. Kama Mungu angekuwa anatenda kwa sababu ninahubiri. And let me tell you this. Nasitaki kuwaficha. Kama Mungu angekuwa analipa watu kuhubiri, I would be the first one. Mimi naanza kukanyaga hii madhabahu 1984 nikiwa na 9 good years. Ninafundisha watu wanazidi. Kitu gani nimepewa?
For you through mercy. Si ati kwa sababu hata uombe watu, utabirie watu, uwatendee, hata unainua. Hiyo ni kawaida. Kwani unakaa hapo duniani unafanya nini? Mungu anamaanisha kazi yake itafanyika. Ndio naona Mungu anabaki kuwa Mungu. Ukula umelala njaa, anakutuma, umeoleka hujaoleka, hataki kujua una bwana hauna bwana, anakuambia nenda ambia watu wangu. Mungu hataki kujua situation zako. He can only do things through mercy. Anapokuhurumia na mercy itaingia kwake iwapo he has seen your persistence. Na apimiwi. Si ati unalilia hapa ndio Mungu atakusaidia. Hapana. But it's a must. Maana ukipigwa na bwana si ati sasa uweze kumwabudu. Mungu anataka tu muombe. He want to hear from you. Ukilala njaa si ati sasa wewe unaacha kumwabudu Mungu. God wants to hear from you. Na ndio unaona the church should be alive. Lazima umtafute Mungu. Mungu anasema nitafute. Matamu nipo, matamu napatikana, we nitafute. Na huwezi kumuuliza nitakupata lini, na kama huko mbona nikutafute? Si usimama hapa nikuone. Na anasema nitafute. Bwana amejificha wapi? Bwana asifiwe sana. Tangu Yohana aliposhuka, wanaotaka ufalme wa Mungu lazima you have to use force. Ukijipombeleza, my friend, there's no way you go. Ukijipombeleza shetani atakukalia. Maana shetani ashajifanya malaika wa Bwana. Anajifanya yeye ndiye mshauri, anajifanya yeye ndiye nabii, anajifanya yeye ndiye mwokozi, na atakupoteza. So lazima uamuke na ufuate procedure za Mungu. Baraka za Mungu zinatokana na vile wewe unajipanga ukimtafuta Mungu. Mungu atakuhurumia iwapo you are there. Hata hurumia mtu hayupo. Kama dunia mnasema asiyekuwapo na lake halipo. Sasa mbona mnataka kwa Mungu mwenye hayuko la lake lipo? Na kuna sasa nasema na mnakaa lifanyike duniani kama mbinguni. Sasa duniani nyinyi mnasema asiyekuwapo na lake halipo. Alafu mkikuja mbinguni mnataka mwenye hayupo lake liwepo. Unafikiri Mungu ni mjinga? Sasa mnaenda sambamba, mnasema oh, kwenu mwenye hayupo lake halipo. Sasa kwangu ndio mnataka wenye hawapo lao liwepo. Hakuna, pia mimi naenda vile mnafanya. Si mnasema chenye nafanya mbinguni nifanye hapa. Sasa pia chenye mnafanya hapa, aje pia mimi nifanye mbinguni. Usipokuwapo